Matibabu ya muda mfupi yana nguvu sana na yana nguvu kweli kweli kama tu ukizingatia ule muda ambao unakuwa umepewa. Watu wengi sana ambao wanakuwa wamezibwa dawa ya muda mfupi ama temporary filling, mara nyingi huwa wanasahau kurudi. Sasa leo nataka nikukumbushe tu kwamba jambo mojawapo la muhimu sana, unapoziba matibabu ya muda mfupi, jitahidi sana kumbuka kwenye kuja kuziba dawa ya muda mrefu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu dawa ya muda mfupi mara nyingi huwa ina expiry date ya mwezi mmoja na nusu kama sikosei, mwezi mmoja na nusu mpaka miezi miwili wengine inakaa, lakini watu wanajisahau. Mtu anaweza kukaa na temporary filling miezi 6. Sasa ile miezi 6 maana yake jino linaweza likatoka ile dawa na mwisho wa siku ukajikuta unaanza kupata upya maumivu. Na bahati mbaya sana hii dawa inapotoka kwa mara ya kwanza huwa haiumi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta jino linakuja kuuma baadaye, unarudi kwa daktari, daktari anakuja kukwambia mfanye tena matibabu mengine ya root canal, wakati baada ya kuwa imetoka tu ile dawa ungeweza kuweka permanent na mambo yakaendelea vizuri. Kwa hiyo nikukumbushe sana wewe ambaye unaziba au umeziba permanent, kama muda umekwisha, mwezi mmoja na nusu umeisha, rudi hospitali, nenda kazibe permanent filling ili kusudi uendelee kuwa salama na vizuri kabisa.